Kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameteuliwa kama mkuu wa ujasusi au NIS. Haji anachukua wadhifa huo kutoka kwa Philip Wachira Kameru. Nancy Nelima atakuwa na kuletea taarifa hiyo kwa kina mwendo wa saa 3 kwenye habari zetu za Look Up TV News. Na kwingineko pia nafahamishwa kuwa Rais William Ruto amehamisha makatibu mbalimbali kutoka wizara moja hadi nyingine ili kufanikisha shughuli za serikali yake. Na tukiwachana na hayo ni kuwa kwa mara nyingine tena mchungaji Ezekiel Odero amerejea mahakamani kupitia mawakili wake akitaka kusitishwa uamuzi utakaotolewa hapo kesho mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Ben Mark Ikubi ambaye wiki iliyopita aliagiza kufungwa kwa akaunti za benki za mhubiri Ezekiel hadi wakati ambapo wachunguzi watakuwa wamekamilisha uchunguzi. Hii ni baada ya mahakama ya Mombasa kukosa kutoa uamuzi thabiti siku ya Jumatatu ikisubiri uamuzi wa mahakama kuu. Mawakili wake Ezekiel sasa wanataka hukumu hiyo kufutiliwa mbali, wakieleza kuwa akaunti za benki za mhubiri huyo zilifungwa katika mazingira yasiyoeleweka. Audrey Cherotich na taarifa hiyo kwa kina.
The court refrained from making any orders with regards to the opening of the bank accounts that belong to Pastor Ezekiel Ombok Odero.
Siku moja baada ya Mahakama Kuu ya Mombasa kukosa kutoa uamuzi thabiti kuhusiana na akaunti zake mhubiri Ezekiel Ombok Odero, mhubiri huyo amerejea mahakamani hii leo na kupitia kwa mawakili wake kuitaka koti kusitisha uamuzi utakaotolewa hapo kesho.
The application we have filed today seeks to arrest the ruling that is supposed to now to be read tomorrow by the Honorable Court, Honorable Ekubi, which essentially was meant to tell us whether there is sufficient ground to review or vary the orders that were issued freezing the bank accounts belonging to Pastor Ezekiel Ombok Odero.
Mawakili hao wakiongozwa na Danstan Omari wanasema akaunti za Ezekiel Odero zilifungwa kwa njia isiyofaa na kutaka maelezo zaidi kuhusiana na kufungwa kwa akaunti hizo.
We made a number of indications that the orders that were issued freezing the bank accounts of Pastor Ezekiel were actually issued fraudulently, and for that reason we had hoped then that those accounts will be unfrozen.
Hoja iliyowasilishwa mahakamani inalenga kusitisha uamuzi unaotarajiwa kesho. Wakili wake Odero wakikariri kwamba kati ya akaunti zilizofungwa ni akaunti ambazo zimetatiza shughuli za kawaida katika milki ya Odero.
Kwanza, akaunti ya kanisa, ambapo katika ile akaunti ya kanisa wanafunzi katika taifa la Kenya zaidi ya 5,000 ambayo pasta anawasomesha hawajaenda shule kwa sababu pesa zile zinatoka kwenye ile akaunti ya kanisa ndio wale wanafunzi waweze kulipiwa. Pili, shule ya kifahari ya Kilifi International School ambapo wazazi hulipa karo ya shilingi 250,000 kwa muhula mmoja imefungwa. Basi wale watoto huenda wakaenda shule ikafungwa. Tunataka hiyo account ya wale wazazi na shule yao ifunguliwe.
Na iwapo akaunti hizi hazitafunguliwa?
Hesabu zilizopigwa, ile expenditure kwa mwezi mmoja katika kanisa la Pastor Ezekiel ni shilingi milioni 50. Kwa hivyo tumeomba mahakama ifungue, ikubalie pastor achukue shilingi milioni 50 kwa mwezi ili kanisa liendelee, shule ziendelee na watoto wale ambao wanalipiwa karo waweze kuendelea.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.